Sasa time hii anachokifanya Rayvanny, hii kauli naifananisha na kauli fulani hivi zamani tulikuwa tunaisikia kwa braza zetu, anasema unajisikiaje unapokuwa na mwanamke halafu unamwambia anakufanyia vitu vizuri, anakufulia na nini, anafanya kila kitu, halafu unamwambia yani atakayekuja kukuoa mimi naamini atafaidi sana. Ndo hii kitu ambayo anaifanya Rayvanny hapo. Nafikiri mwanamke huyo atajisikiaje ukimwambia hivyo au vipi? Yani wewe mwanamke wake umwambie hivyo. Alichokifanya Rayvanny hapa, nafikiri hii ni alert kwenda kwa bibie Fahyma ambaye ni mwanamke wake wa zamani huyu, waliachana enzi hizo, ni wazazi wenza tu mpaka sasa hivi, lakini ni alert pia kwake kwa sababu tumegundua bidada Fahyvanny ukitizama ni anampenda sana Rayvanny bwana. That's why mpaka leo kwenye jina ambalo analitumia kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Fahyvanny lile lile. Wako watu wengi ambao tumekuwa tukiona wakiachana tu basi vitu vingi vinabadilika. Tulitegemea hata Fahyvanny mpaka sasa hivi angekuwa amebaki na jina la Fahyma, lakini bado ana entertain kutumia Fahyvanny. Yani Vani ni Rayvanny mwenyewe na Fei ndio jina lake mwenyewe, so ameconnect pale doti kwamba yeye na Rayvanny mpaka kifo. Na Vanny Boy hapa katikati tunajua amekuwa kideti na Paula, yani kiasi kwamba yeye na Majani ni mtu na mkwe wake. Sasa baba producer alafu mtoto na date na msanii, unafikiri Rayvanny anaweza akarekodi ngoma kwa Majani kweli? Itakuwa ngumu sana. Sasa leo alichokifanya Vanny Boy mtu mbaya bwana Chui imenifanya nishangazwe sana, kwa sababu swali aliloliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa, mtazamaji wangu, sijui kwa upande wako pia ni kuruhusu tu kwamba hizi ndo zile nyakati ambazo unaambiwa za kuambiwa, changanya na za kwako. Kila mtu kashangazwa. Ronaldo Mwinuka yeye anasema kwa Kajala. Sasa kwa nini kaandika kwa Kajala? Kwa sababu Rayvanny ameuliza kwamba hivi kwa Tanzania ni mkoa gani ambao una wake wazuri? Just imagine mtazamaji, eh? Yani ndio maana nimekupa ule mfano wangu pale mwanzoni kwamba yani una mwanamke halafu nakukuta unauliza swali kama hili kwamba eti Tanzania kuna ni mkoa gani ambao una wanawake yani wazuri, wake wazuri wa kuwaoa. Bwana ni mkoa gani? Na hapo wewe una mwanamke wako. Kwa hiyo kama unanielewa utakuwa unaelewa kwamba inawezekana hapa tayari Rayvanny pamoja na mwanamke wake mtoto huyu wa Kajala Paula, kila kitu kimeshamwagika, yani wamepigana chini. That's why jamaa anauliza eti mke mzuri kwa Tanzania anatokea mkoa gani? Kama angekuwa na Paula nafikiri angesema tu kwamba kutokea mkoa fulani ndo kuna wanawake wazuri, au vipi bwana? Watanzania wamechafukwa. Huyu anaitwa mtu poa, yeye pia amesema kuna mtu kaachwa hapa, sio bure kwa hili swali. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba ndo haya mambo ambayo mimi ninayazungumza hapa. Mtazamaji anajulikana kama Pretty Baby anasema nenda Mbeya katafute huko kwenu kwa Nyakyusa. Haya bwana, sawa. Anaitwa sawa. Kutokana na kitu ambacho kinaendelea mtazamaji wangu, basi nafikiri utanisapoti kwa haya ambayo nimejaribu kukuambia hapo, kwa sababu Rayvanny bwana, moja kati ya kitu ambacho mimi nakikumbuka, mama Kajala ambaye ni mamake na Paula, yeye alisema Paula amewahi kumwambia kwamba mama bwana, mimi ukifanya mpango na Vanny Boy tukaachana, amini ya kwamba mimi najiua, najining'iniza tu, au vipi bwana? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambayo Kajala anatakiwa kuwa nayo makini sana, lakini inawezekana ilikuwa ni vitisho tu. Sasa hivi bwana mtoto kashakuwa, alafu mambo mengine yanaendelea poa, au vipi? Na pia unaitizama kutokea wapi Gossip Unlock, lakini pia unaruhusiwa kumshauri Vanny Boy bwana Chui ni mkoa gani, kama ambavyo ameuliza yeye kwamba ni mkoa gani ambao chuchu ama toto nzuri zinapatikana, yani mwanamke mzuri wa kumwoa kwa Vanny Boy anatokea mkoa gani? Unaweza kumshauri bwana Chui. Wakwengi anasema Mbeya huko kwenu ndo wako wengi, kwa hiyo tuliza boli braza, nenda akachukue Mbeya au vipi? Mwingine anasema umewadharau mpaka wa kwenu, kwa nini usiseme kwenye kabila lenu ndo anatoka wanawake wazuri? Kwa hiyo kutokana na kitu ambacho amekiandika Rayvanny hapo, utakuwa unanielewa kwamba inawezekana kweli penzi likawa limefika mwisho, yani it's over au vipi? Na mfano wangu pale mwanzo utakuwa umenielewa kwa nini nimezungumza hivyo, kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kudeti na mtu ambaye anaimba muziki bwana ni ngumu sana na ni shida kiukweli. Kwa dada zangu na washauri kweni makini. Hii ni comment ya moja kati ya mashabiki ameandika hapa, anaitwa Juma Huseni.
Yeye ameandika hivyo bwana, amesema moja ya tatizo. Kwa hiyo lakini matatizo bwana yapo kila sehemu. Wakwatu sio wasanii hawaimbi wala nini, lakini usumbufu ni mwamui au vipi? Endelea kuitizama Gossip Unlock. Mimi naitwa Samba, see you next time.